Rayvanny anadai kwamba siku ikitokea amemwacha FAHYMA basi auawe. Anaandika haya wakati ambapo FAHYMA leo tarehe 7 ya mwezi wa 7 anakumbuka pia kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa, kwa hiyo ni birthday yake. Sasa ukienda kwenye page ya Rayvanny ni picha za FAHYMA tu zimepata nafasi toka jana. Pia amekuwa akishare, I mean saa 6 usiku ilivyofika tu aliposti, na leo pia ameweka post nyingine. So kwenye hii moja ameweka tu picha ya FAHYMA alafu ameandika kwamba nikimwacha ni uweni, happy birthday mtoto mzuri. FAHYMA amekuja comment hapa akiandika na kupenda my life wangu. Diana Marua amecheka ameandika she's a gem. Nimeona pia mashabiki na wengi sana wampita hapa kwenye sehemu ya comments. Huyu mwingine ameandika zingatieni caption nyie. Wasoma comments tupeane ushirikiano au tukamhoji P Diddy. Chuma mwingine ameandika unamwachaga tunakuua. Unamwachaga tunakuua, tunakuzika, ukifufuka unamrudia, sema adhabu nyingine tukupe ukimwacha. Mwingine anasema utajiua mwenyewe, hatutaki kesi ya mauaji. Mwingine ameandika good, tunapenda kusikia misimamo kama hiyo kwa wanandoa wote, gongeni like hapa. Rayvanny, ya kweli hayo, na kwa Paula ulisema hivyo hivyo. Si akuoe, si ukaoe yako kadada tu jamani. My life wangu, no wonder R na L. Okay. Unaposti tu lakini tunajua moyo upo kwa Pau. Kisa yeye kasema utakufa, kisa badi na wewe huyo. Anyway, amechanganya maneno sana hapo. Huyo ameandika, mwingine ameandika ulishajiua mwenyewe kwa Paula, tulia ule mtoto, acha kiki za ajabu. Mwingine amemwandikia Sando, umejiua uzuri wa ndoa after Paula kukutoa teke mpaka mistari ikaishia kichwani. Bwana. So ni baadhi ya watu ambao wanaenda kwenye comments hapo wakimwandikia Rayvanny baada ya kusema kwamba auawe kama ikitokea amemwacha FAHYMA. Kwenye post nyingine ambayo aliiweka ameandika to my favorite person in the entire world, happy birthday my life, enjoy your day. FAHYMA naye akaja kuandika na kupenda leo hata milele. So ni mahaba tu yanayoendelea kati ya Rayvanny na FAHYMA, na ni kitu kizuri sana kiukweli kuona penzi lao limerejea na sasa hivi wako poa, wanalea mtoto wao, maisha yanaendelea kama kawaida na vitu vingine, au sio? Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia happy birthday FAHYMA, maisha marefu sana kwako na baraka tele. Subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.